Zoezi mnaloliona hapa ni zoezi la kusajili. Tunasajili wale BVR Kit Operators, lakini na wale waandishi wasaidizi ambao watakwenda kutumika katika vituo vyetu. Lakini zoezi hili limeanza karibu wiki moja iliyopita, ambapo tulianza na mafunzo katika ngazi mbalimbali. Tulianza na mafunzo kwa wale maaro kata, maafisa waandikishaji katika ngazi ya kata. Tulipomaliza basi tumekuja kwenye zoezi ambalo limefanyika jana na juzi katika ukumbi wetu wa Mtumba, na tulikuwa tunawafundisha wale BVR operator kits na wale waandishi wasaidizi takriban 936 ambao wao sasa watakwenda kutumika katika vituo mbalimbali katika kuboresha taarifa mbalimbali za wapiga kura. Kwa ujumla katika halmashauri ya jiji la Dodoma, lakini jimbo la Dodoma mjini, tunavyo vituo 429 ambavyo hivyo vituo viko katika tuseme mitaa yote unaoifahamu ya Dodoma jiji. Tumeweka vituo na kuna maeneo mengine tumeweka vituo vya wazi ambapo wananchi na watu mbalimbali wanatakiwa kwenda kuboresha taarifa zao. Nini kinachoenda kufanyika ni kwamba inawezekana kuna mwananchi ambaye alipojiandikisha katika awamu ile iliyopita alikuwa mkoa mwingine, lakini amehamia Dodoma. Sasa anafika pale na kuboresha taarifa zake, kwa maana eneo ambalo sasa atalitumia katika kupigia kura. Lakini inawezekana majina yalikosewa, basi atafika naye tutamrekebishia majina yake. Inawezekana kuna wengine wamepoteza vitambulisho, basi nao watafika, tutawajazia fomu maalum, basi tutawatolea vitambulisho vingine. Kwa hiyo tutakuwa na vituo vyote hivyo, lakini ambavyo ni katika mitaa yote ambayo ninasema 222, na vituo vingine ni vya wazi, vingine tutatumia majengo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kwa leo tunachokifanya hapa ni kusajili hawa BVR operator kits ambao sasa wataenda kutumika kule site, na baada ya hapo tutaanza zoezi la kusambaza hivi vifaa katika vituo vya uboreshaji ambavyo nimesema ni katika eneo lote la jimbo la Dodoma mjini. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi na wakazi wanaoishi halmashauri ya jiji la Dodoma, hususan jimbo la Dodoma mjini, kujitokeza kwa sababu ni haki yao kupiga kura. Kwa hiyo wajitokeze katika kuboresha taarifa zao. Lakini kimoja niseme, kama una kitambulisho cha zamani ambacho kipo na hakina tatizo lolote, basi hicho kitatumika katika uchaguzi unaokuja na hakina shida yoyote. Lakini kama kuna marekebisho yote yanayohitaji, basi karibu sana, na tuwatoe wito kwa kweli, tuhamasishane, tuende kwenye maeneo yetu ya mitaa yetu. Wapo watu ambao watatuelekeza maeneo ambayo tutakwenda kuboresha taarifa zetu. Kwa hiyo kimsingi na kwa ufupi, zoezi sisi mpaka sasa hivi liko vizuri kabisa na tumejiandaa vizuri. Tuwakaribishe tu, tunawasubiri tu wananchi na watu mbalimbali kwa ajili ya kurekebisha taarifa zao. Tuna vituo 429. Kwa hiyo kits zote hizo tunazo, lakini sio hivyo tu, tunazo zingine ambazo tunasema ni buffer stock. Kama inatokea changamoto kwenye kituo chochote ambapo tunahitaji kufanya replacement ya kifaa, basi tutakifanya kwa sababu tunazo kama buffer ambazo tumeziweka. Kwa hiyo vifaa vyote kwa maana na mahitaji yote sisi tumeshapatiwa na tume.